Jambo mpenzi msikilizaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Methali na Maisha. Leo tutaangazia methali zinazozungumzia wakati na subira. Methali hizi hufundisha umuhimu wa kuwa na subira katika safari ya maisha kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Methali ya kwanza tunayo ni haraka haraka haina baraka. Methali hii hutufundisha kwamba mambo mazuri hayaji kwa haraka. Kwa mfano, ukiwa na haraka ya kufanya jambo fulani bila ya kuzingatia muda na mchakato wake, huenda ukalipoteza au kutofanikiwa. Wakati mwingine, mambo bora hutokea kwa wakati wake. Lakini methali hii ina maana ya juu na ya ndani. Maana ya juu ni kwamba ikiwa utajitahidi sana kumaliza kitu kwa haraka, huenda ukapata matokeo yasiyotegemewa. Maana ya ndani ni kwamba katika maisha kuna wakati wa kufanya kila jambo na si kila kitu kinaweza kufanyika kwa haraka. Methali nyingine ni subira huvuta heri. Hii inatufundisha kwamba watu wanaosubiri kwa subira hujizatiti kwa muda mrefu na hatimaye huona matunda ya subira yao. Kama vile mlevi wa kahawa anavyosubiri kwa subira mbegu za kahawa kukua na kuzaa matunda, ndivyo maisha yanavyokuwa. Hii ina maana ya juu ya kwamba watu wenye subira huwa na faida kubwa mwishowe, kwani wanajua kwamba mafanikio yanahitaji juhudi na muda. Maana ya ndani ni kwamba subira ni kama nguvu ya kudumu. Kila jambo linahitaji muda na kila hatua ina thamani yake. Methali ya tatu ni mti hauji na mavuno kwa siku moja. Methali hii inatufundisha kuwa kila kitu kinahitaji muda ili kimee na kukua. Huwezi kupanda mti na kutarajia mavuno kwa muda mfupi. Mafanikio ya kweli yanahitaji juhudi za muda mrefu. Maana ya juu ya methali hii ni kwamba juhudi za kila siku zinazowekwa kwa subira hutokea matokeo mazuri baadaye. Maana ya ndani ni kwamba kila jambo linalodhihirika leo limejengwa kwa subira na juhudi za muda mrefu. Hakuna kitu kikubwa kinachotokea kwa haraka.